Zaidi kutoka kwa daktari, na nikiangazia baadhi ya arafa hapa. Huyu hajaniambia ni nani, lakini anasema, anauliza daktari, figo langu linauma nikicheka na pia nikikohoa, sijui nina shida gani, hebu nisaidie. Swali moja hilo. Na kuna mwingine hapa pia kupitia hiyo hiyo 22422 anasema kwamba je, daktari, nauliza mtu kama anaugua ugonjwa wa figo anaweza kuuziwa figo? Huyu ni Dorcas akiwa Taveta Chala. Kwako daktari.
Asante kwa hizo maswali. Nitajibu hiyo ya kwanza ambayo ameuliza nikicheka na pia nikikohoa, figo langu linauma. Huwezi kuhisi figo inakuuma. Figo huwa ziko hapo nyuma na huwa zikiuma zina hiyo uchungu inakuja hapo mbele pia. Hiyo labda ni muscular pain most likely, kwa sababu unakohoa hizo muscles ndio zina move, ndio unasikia hiyo uchungu. Hiyo nadhani si ugonjwa ya figo, lakini ni vizuri uende kwa daktari wakupime mkojo na damu ya test ya figo. Na hiyo swali ya pili ni ambayo watu hawezi kuuza figo, kwa sababu watu wakianza kuuza figo itakuwa ni shida kubwa sana ajili ya serikali na ajili ya madaktari, kwa sababu huwezi sema hiyo figo yako ni shilingi ngapi. Inaweza kuwa ni shilingi milioni 1, inaweza kuwa ni milioni 10, na ukimpatia mtu pesa, huyu mtu hawezi kukuacha tena, kila saa atakufuata. There is an act ambayo inafanya hiyo Istanbul Transplant Act. Dunia mzima hakuna mtu anaweza kuuza figo. Ni voluntarily act ambayo unapeana figo yako mwenyewe kwa your loved one. It's a voluntarily donation of the kidney.
Na kuna mwingine daktari hapa anasema, anauliza kwamba yeye iwapo anashiriki tendo la ndoa anakuja anafika kileleni haraka kabla ya wakati. Ni mwanamume huyu. Anauliza, je, hiyo inaweza kuwa ni tatizo la figo?
Hiyo si tatizo la figo, lakini hiyo ni tatizo la premature ejaculation. Labda aone daktari ambaye anaitwa urologist ndio atamsaidia mambo ya hiyo ejaculation.
Daktari Ahmed, hapo hapo kwenye mambo ya urology, kuna mmoja hapa aliuliza, angalau hakusema anatoka wapi, anasema kukojoa mara kwa mara, je, hilo ni tatizo la figo?
Kukojoa mara kwa mara inaweza kuwa ni shida nyingi, ambayo mojawapo ni diabetes. Ukiwa na diabetes utaenda kwa mkojo mara kwa mara na utakunywa maji mara kwa mara.
Ongea, ongea. Ongea na kusikia.
Na vitu vingine ni kama ukinywa maji mara kwa mara utaenda kukojoa mara kwa mara. Na kuna maradhi zingine ambazo zinasababisha hizi. Ni vizuri kama unafikiri ni kitu ambayo inakuletea shida, ni vizuri uende uonekaniwe na daktari.
Tuone daktari. Naam. Na mtazamaji, kama unavyoendelea kutazama ni kwamba hii ni SemaNaCitizen mchana wa leo, nikiwa na mwenzangu Mwanahamisi Hamadi na mie wenu Swaleh hapa studioni, nikiwa tunazungumza kuhusu tatizo la ugonjwa wa figo, nikiwa na wanaougua ama niwaite wagonjwa, lakini si wagonjwa, hawa ni wanaougua maradhi ya figo, tukiwa na Mary Wanjiku ambaye yeye anaishi akiwa na figo 4 mwilini, na hapa karibu yangu ni June Azenga ambaye yeye ana figo 3 ametueleza. Na hadi sasa ni kwamba wamepitia matatizo mengi kuhusu ugonjwa huu wa figo, wamefanyiwa operesheni nyingi, na hadi kufikia sasa ni kwamba wanaendelea na kupata matibabu, lakini tatizo kubwa ni kwamba angalau hazina ya NHIF huwa inalipia hizi matibabu ya figo, lakini hawalipii baada ya ukishatoka pale wakati wa madawa yanayohitajika. Kwa hiyo nafikiri ndio kilio, na tumeona hapa kwenye SMS za watu wengi kwamba ni nafuu ndio serikali inaweza kulipia kufanyiwa hiyo operesheni, lakini baada ya pale gharama zaidi inakuwa ni kwa madawa.